Top 8 to 8 story.
Number 1.
Kamati ya Ulinzi na Usalama, waheshimiwa madiwani, wataalamu wenzangu, waandishi wa habari, mabibi na bwana, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristu na Bwana asifiwe. Mheshimiwa Mwenyekiti Mstahiki Meya, naomba niwasilishe bajeti ya mpango na makisio kwa mwaka 2021 ya Manispaa ya Singida. Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba nikukumbushe kwamba maandalizi ya bajeti haya yamezingatia vigezo mbalimbali na miongozo ambayo imewekwa. Mpango huu wa bajeti umezingatia vipaumbele vilivyoibuliwa kutoka ngazi ya kata, vile vile mwongozo wa bajeti kutoka hazina ambao uliidhinishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile bajeti hii imezingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio inatuongoza katika dira nzima ya maendeleo ya nchi hii na manispaa yetu. Vile vile dira ya maendeleo ya 2025, masuala mtambuka, bila kusahau sheria ya bajeti ya mwaka 2015. Mheshimiwa Mstahiki Meya, bajeti hii imepitia vikao mbalimbali vya kisheria ikiwa ni pamoja na kikao cha CMT. Baada ya CMT kuongeza maboresho, ilienda kwenye vikao vya kudumu vya halmashauri ikiwepo kamati ya huduma za jamii, kamati ya mipango miji na mazingira, kamati ya ukimwi na kamati ya maadili. Kamati zote hizi zilipita zikatoa ushauri ambao umezingatiwa katika bajeti hii. Mwisho, bajeti hii vile imepita kwenye kamati ya fedha ambayo ndio ilipitia kamati bajeti nzima, na hatima yote ilipitia kwenye kamati ya chama ambapo vile vile maboresho yalifanyika makubwa ndio yamezingatiwa kuleta bajeti hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwasilishe bajeti ya Manispaa ya Singida kwa mwaka wa fedha 2021/22 kama ifuatazo. Kwa mwaka wa fedha mwaka 2021/2022, Halmashauri ya Manispaa ya Singida inatarajia kutumia bilioni 37 milioni 856 laki 65 elfu 980 na senti 91, ambapo matumizi ya kawaida yatakuwa shilingi bilioni 5 milioni 149 331 elfu 614 na senti 14. Mishahara itagharimu bilioni 28 milioni 106 461 elfu 512 na miradi ya maendeleo itatumia jumla ya bilioni 4 milioni 600 872 elfu 850 na senti 77. Katika fedha hizi za miradi ya maendeleo, mapato ya ndani yatakuwa bilioni 1 milioni 527 milioni 854 elfu 533 na senti 77, na ruzuku kutoka serikali kuu ni bilioni 3 milioni 73 18 elfu 317 elfu. Mheshimiwa Mwenyekiti, muhtasari wa bajeti hii umeambatana na jedwali ambalo linaonekana katika ukurasa wa 73 ambapo tunaona mapato ya ndani ambapo itatupatia fedha kwa ajili ya kutekeleza shughuli mbalimbali. Hizo zinaonekana kuanzia ukurasa wa 75 hadi 85. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya vyanzo hivi vya mapato kuna mchanganuo